Sasa huyu Kaini anasema mimi laana yangu imenikulia kubwa sana. Imenikulia kubwa sana. Kama ungeweza nisaidia unipunguzie laana, kwa sababu ina maana kila ardhi nitakayoingia mtu akiniona atataka kuniua. Mungu akasema okay, naweza kuweka muhuri leo kwa huyu ili watu wasimuue. Lakini ardhi yoyote Kaini akiingia inamkataa. Anaambiwaje? Utakuwa ni mtu wa kutangatanga na mtoro katika ardhi na asiye na makao. Leo biashara hii, kesho hii, na si kwamba ni ya kuongeza, hii ishakufa. Kesho kutwa hii, kesho nyingine ni ile imeshakufa. Hii pia ishakufa. Hapa hii imeshakufa. Hauna kao, hauna makao kiroho, kibiashara, kifedha, hauna makao yanayozalisha fedha. Kwa nini? Kwa sababu kila unachokifanya ardhi na kukataa ni ardhi iliyolaaniwa. Ikomboe hiyo ardhi kwa ajili ya maisha yako na vizazi vyako. Na ikikombolewa tu hivi, nyota inaanza kung'aa. Kila ufanyalo linafanikiwa. Ukigusa hii inaenda, ukigusa hii inaenda. Hata ukifika ardhi watu hawafanikiwi, wewe hapo unapabadilisha panakuwa panafanikiwa. Hapo unapabadilisha panakuwa ni baraka. Hapo unapabadilisha panaanza kuzaa pesa. Hapo panabadilisha panakuzalia magari. Hapo unabadilisha unajenga nyumba za BNB. Hapo unabadilisha unajenga tu nyumba za kupanga. Hapo unabadilisha kwa sababu unang'aa. Ardhi haina kikwazo juu yako, haina zuio la kiroho juu yako la kukuzuia au la kukunyima fedha au la kukunyima kuongezeka au la kukunyima kupanuka kimipaka. Haina zuio la kiroho juu yako. Si maisha ya mtu mmoja yaanze leo. Nasema si maisha ya mtu mmoja yaanze leo. Anayesema amina, hiyo nyota itue juu yake. Nasema hiyo nyota itue juu yako. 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 Anayechukua achukue kwa jina la Yesu, na kwa ajili ya vizazi vyako, kwa ajili ya vizazi vyako, kwa ajili ya vizazi vyako. Wasiwailaaniwa katika ardhi, wasiwaiteseka katika ardhi, wasiwailia katika ardhi, wasiwailia katika ardhi. Wakombolewe, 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 wakombolewe. Ardhi wakubali kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Haya maneno yaingie kwa anga. Ardhi wakubali kwa jina la Yesu aliye hai. Haya maneno yaingie kwa anga. Ardhi wakubali kwa jina la Yesu aliye hai. Chochote utakachofanya kifanikiwe. Iwe ni biashara ifanikiwe, iwe ni ndoa ifanikiwe, iwe ni kazi ifanikiwe, iwe ni elimu kwa uzao wako ifanikiwe, iwe ni ndoa ifanikiwe, iwe ni ujenzi ifanikiwe, iwe ni ujenzi ifanikiwe, iwe ni ufugaji ifanikiwe, iwe ni mali ifanikiwe, iwe ni mali ifanikiwe, iwe ni afya ifanikiwe, iwe ni afya ifanikiwe, iwe ni mali ifanikiwe. Nyota ianze kung'aa, nyota ianze kung'aa, nyota ianze kung'aa. Ardhi isikukatae tena, wala isikatae ndoa yako. Ardhi isikukatae tena, wala isikatae uzao wako. Popote uzao wako utakapoenda, iende ikafanikiwe. Ardhi impe baraka, ardhi impe biashara, ardhi wape ndoa, ardhi wape kazi, ardhi Pesa ya hiyo nchi, upewe pesa ya hiyo ardhi, upewe pesa ya hiyo nchi. Oh! Upate pesa ya hiyo nchi, upate pesa ya hiyo ardhi, upate pesa ya hilo taifa, upate pesa ya hilo taifa, upate pesa ya hiyo ardhi, upate pesa ya hilo taifa, upate pesa ya hiyo nchi, upate pesa ya hilo taifa, upate pesa ya hiyo nchi, ujenge nyumba kwa hiyo nchi, ujenge nyumba kwa hiyo nchi, uendeshe biashara kwa hiyo nchi, uendeshe biashara kwa hiyo nchi, upate kazi kwa hiyo nchi, upate ndoa kwa hiyo nchi, upate ndoa kwa hiyo ardhi, ndoa ya heshima, ndoa ya heshima, ndoa ya heshima, nyumba ya heshima, nyumba ya heshima, nyumba ya heshima. Hata kama kwenu hakujawahi kuwa na ndoa, hata kama kwenu hakujawahi kuwa na ndoa, hata kama kwenu hakujawahi kuwa na nyumba, hata kama kwenu hakujawahi kuwa na gari, hata kama kwenu hakujawahi kuwa na gari, hata kama kwenu hakujawahi kuwa na mali, hiyo ardhi nakupatanisha nayo, ikupe mali, ikupe mali, ikupe mali, ikupe utajiri, ikupe mali. Nyota yako ing'ae hapo, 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 nyota yako ing'ae hapo. Hiyo ardhi wape elimu, hiyo ardhi wape elimu, hiyo ardhi wape biashara, hiyo ardhi wape elimu, hiyo ardhi wape biashara, hiyo ardhi wape cheo, hiyo ardhi wape kazi, hiyo ardhi wape kazi, hiyo ardhi wape ndoa, hiyo ardhi wape watoto, hiyo ardhi wape uzao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ardhi wape uponyaji, watu wapone kwa hiyo familia, watu wapone kwa hicho kizazi, watu wapone kwa hiyo familia, watu wapone kwa hicho kizazi, watu wapone kwa hiyo ardhi. Hiyo ardhi wape uponyaji, iwape ukombozi, iwape madini, iwape madini, iwape madini, iwape madini, iwape magari, iwape madini, iwape magari, iwape magari, iwape magari, iwape magari, iwape mashamba, iwape mashamba, iwape mashamba, iwape mashamba, iwape mashamba, iwape mashamba, iwape magari, iwape utajiri. Oh! Oh! Nyota, nyota, nyota. Watu wakikanyaga ardhi, waliozaliwa kwa kizazi chako, hao watu na wabarikiwe, hao watu na wabarikiwe, hao watu na watajirike, hao watu na wabarikiwe. Ardhi isiwapige tena, ninaondoa pigo leo. Ardhi isiwapige tena, isiwapige na magonjwa, isiwapige na madeni, isiwapige na utasa. Ardhi isiwapige tena, ardhi isiwapige tena, ardhi isiwapige tena, ardhi isiwapige tena. Oh! Jesus, ndoto zao zitimie. Ardhi wakubali, iwakubali kwa mema, iwakubali kwa utajiri, iwazalie mazao mazuri, iwazalie fedha za maana kwenye biashara, iwazalie vitu vikubwa. Ardhi iwazalie, iwazalie, iwazalie tena mali za heshima.